Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration bwana. Bado tupo kwenye site yetu ya Kimara Gorani, na hii ni site ya ile underground ambayo tuko nayo. Kwa wadau wanaonifuatilia kila siku, nadhani watakuwa wanaelewa. Umeona bwana, sasa hivi ni black, mafundi wangu anapiga msosi pale, lakini kimsingi ni kwamba site imekuwa ina changamoto. Yaani unajua tunahitaji kufanya kitu kizuri sana chini, kwa hiyo tumekuwa kila muda mabadiliko yamekuwa yakitokea ya hapa na pale. Na uzuri kwa sasa hivi tunamshukuru Mungu, alhamdulillah, tushapanda juu. Yaani tumeshaanza kupanda kwenye hizi kozi za juu sasa, ambapo huku hakuna underground. Na underground ipo kule ambapo naweza kusema kwa sasa hivi imeshakamilika karibu asilimia 80, asilimia 70. Lakini kuna marekebisho ambayo yapo. Marekebisho yaliyopo, na nitakupa pia maelekezo ya namna ambavyo wewe mdau wangu na wewe upate kujifunza ni kitu gani ambacho unaweza ukafanya utakapokuwa umenunua maeneo kama haya. Yaani kama vile unaona ile eneo ya kule ambalo halijajengwa na yenyewe linafanania kama hivi. Kwa hiyo nataka usikatishe hii video, nikupe elimu. Kwanza nitakupa maelekezo ambayo yanatakiwa yafanyike kwenye hii underground. Kuna marekebisho mengine, lakini pia nitashika ramani yangu kwa ajili ya kukupa more information na elimu ambayo hiyo elimu itakusaidia wewe utakapokuwa umenunua eneo lenye kichuguu, ni kitu gani ambacho unatakiwa kuzingatia pindi ambapo utakapompa mtu kazi ya kukucholea ramani, yani yule mchoraji ramani wako ni maelekezo gani ambayo anatakiwa kumpa. Kwa hiyo ili usifanye makosa, nisikilize mimi mwanzo mwisho kwenye hii content. Lengo na dhumuni upate elimu kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi. Nashuka chini kwenye hii underground, na huu ndo mlango wake wa uani. Yaani hii underground ina milango miwili. Ina mlango huu wa uani ambao utakuwa uko chini huku bondeni, alafu itakuwa ina mlango wa ndani ambao unatokea juu kwenye nyumba ya juu. Huo mlango utakuwa uko kwa ndani, lakini kwa mlango wa uani ni huu hapa, na baraza yake ni hii hapa. Na ukiingia hapa kwa mwanzo, ramani yetu ya mwanzo ilikuwa inasema hapa ni jikoni, alafu manake hii ni nyumba tayari chini imemalizika. Alafu hapa hiki ni chumba single, hii ni public toilet. Umeona bwana eh? Alafu hapa hivi ni chumba master. Hii ndo master ya huku kwenye hii underground. Lakini sasa mabadiliko tumeweza kuyapata kwenye swala zima la huku chini. Kadri tunavyozidi kujenga kwenda juu, tunagundua kuwa kuna baadhi ya vyumba pia vilitakiwa viongezeke na viwe underground. Ni vyumba gani? Kuna chumba hiki hapa. Umeona ukuta huu hapa? Umeona ukuta huu? Hiki chumba hiki nacho kinataka underground, japo mwanzo hakikuwa kwenye ratiba yetu. Kwa hiyo hiki chumba kitakuwa, nikipanda kwa juu ndo utanielewa kwa nini kinakuwa underground. Umeona hapo? Umeona? Ngoja nipande juu kabisa ili uweze kunielewa ni kitu gani nazungumza na kwa nini ratiba hii haikuwa tangu awali. Kwa sababu hili eneo lina step. Kwa hiyo kadri tulivyokuwa tunajenga tunajikuta huku nako kwenyewe nako andaki linakuwa kubwa. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba hiki kitakuwa chumba na chenyewe, na ndio maana unaona tumesitisha zoezi la kujenga ukuta wake huu hapa. Kwa sababu gani? Kwa sababu huu ukuta unatakiwa na yenyewe usiwe na step, uende chini moja kwa moja, kwa sababu ukuta wa chini, ukuta wa underground hauwagi na step, unatakiwa uanzie chini. Kwa hiyo unaona mafundi walishajenga, lakini nimestopisha. Unatakiwa uende chini ili ufanane na ukuta ule pale wa underground. Alikadhalika na ukuta huu, japokuwa ukuta huu sasa hatutaushusha ukuta huu kwa sababu hichi kifusi kinatoka humu chote ili tuweze kuipata level ya kule. Kwa hiyo ukuta huu tutaotesha tofali kwa chini. Kuna namna ambavyo tutafanya, tutazibebesha tofali kwa chini. Yaani kuna ufundi hapa ambao utatumika, naweza kusema ni ufundi kweli yani. Unaona bwana, kwa hiyo tutatoa hichi kifusi, tutaotesha tofali za chini hizo ili kuweza kuipata level ya ukuta ule pale. Umeona bwana eh? Kwa hiyo kifusi yote litaondoka na mlango wake utakaa pale. Kwa maana hiyo mtu akiingia pale jikoni atakuwa anaingia hapa mlangoni. Hiki chumba kinaweza kikawa cha dada wa kazi, cha mgeni, kinakuwa kipo karibu na jikoni. Lakini pale na kwenyewe kwenye kile kichumba kile pale na kwenyewe nako kunatoka kistoo.
ambacho mwanzo kilikuwa hakipo. Mlango wake utakuwa kwa pale. Lakini kule unapoona panapofanywa marekebisho, ngoja niingie tena kwa hii underground nikuonyeshe. Alafu utagundua kwamba huyu bwana ameshinda kweli yani, kwa sababu atakuwa amepata nyumba ambayo ipo complete yani, ina vyumba vitatu, ina jiko, yani atakuwa amefeli kwenye dining tu ndio atakuwa amekosa. Umeona ukiingia hapa jikoni, hiki chumba nilichokuwa nakitolea maelekezo ni hiki hapa. Kwa hiyo hapa patakuwa kuna mlango. Kwa hapa atakuwa anaingia chumbani, jiko ili hapa, alafu akija hapa, hapa kuna mlango wa store. Mlango tungeutolea hapa. Kuna mtu anaweza akasema kwa nini mlango usiweke kwenye ukuta huu? Tukiweka kwenye ukuta huu tutamfelisha kwenye swala zima la makabati. Huu ukuta ni mkubwa, kwa hiyo ukuta huu kwa baadaye utakuwa ni ukuta wa makabati. Kwa hiyo hapa atakuwa na store. Kwa hiyo hapa tutapasua mlango. Kwa hiyo hizi tofali hapa hazitajengwa tena. Hapa patakuwa tuna kikubwa, tutakuwa tunaotesha nguzo. Hapa patakuwa kuna nguzo, alafu hapa patakuwa kuna kikwapa. Nguzo itakayokuwa supported na hii itakuja kukaa kwenye ukuta hapa, kwenye ukuta huu. Umenielewa? Kwa hiyo hapa kutakuwa hiki ni store. Alafu hapa panapobomolewa sasa hivi, hapa hizi tofali zinatoka mpaka chini hapa. Hapa tunakata hapa kote. Huu unakuwa ni mlango ambao huu mlango unaenda moja kwa moja sitting room. Kwa hiyo hii, hem, sogea kidogo. Subiri kidogo bosi wangu. Kwa hiyo hii inakuwa ni ndo sitting room yake. Mlango unakuwa hapa hapa nilipopita. Hii inakuwa ndo sitting room. Alafu ukuta wa TV utakuwa ni huu, ambao ukuta huu na wenyewe nao tunaufumua huu. Kwa sababu una step. Tumesema nyumba ambayo inabeba mzigo juu kimsingi hautaki kuwa na step. Kwa hiyo ukuta huu tunautoa una wenyewe. Tunaanza chini kama ambavyo tutakavyokuwa tumejenga ukuta huu hapa. Umeona ukuta huu ambao ni huu hapa. Kwa hiyo ili fusi lote litatoka. Kwa hiyo ukitoa ili fusi, maana yake kwa nini tunatoa ukuta? Kwa sababu utakuwa unabembea. Kwa hiyo tunatoa ukuta wote, alafu tunatoa ili kifusi yote la humu ndani ili na hapa apate sitting room. Kwa hiyo huyu bwana atakuwa na hii sitting room. Hem, subiri kidogo. Tajiri, subiri kidogo. Ambapo atakuwa anatokea hapa nilipotokea, alafu akija hapa ni jikoni, akija hapa atakuwa na chumba, hapa atakuwa na store, hapa atakuwa na chumba single cha pili, hapa atakuwa na public toilet, hapa atakuwa na room master ambayo itakuwa ni chumba cha tatu cha kulala. Kwa hiyo huku chini atakuwa amepata nyumba ambayo imekamilika, yani nyumba ya vyumba vitatu. Maana yake nini? Maana yake akifanikiwa kumwaga slabu juu, anaweza akaachana na juu sasa. Umenielewa? Akajenga tu boma juu mpaka kwenye kozi tatu za juu, alafu akaendelea na finishing ya chini, akaita familia yake wakaishi, afu juu majaliwa. Ndio uzuri wa kujenga underground sasa. Ina maana akitoka anatoka nyumba ambayo huku chini unafanya finishing yote. Sasa hivi vitu vyote mwongozo wake ni huu hapa. Japokuwa sasa huu mwongozo unasema ni nyumba ya kawaida. Yaani haya yote unayoyaona ni idea ambayo mimi nampa kama Mr. House kwamba kwa sababu hii ramani imechorwa haikuandaliwa kuwa underground. Madhara yake ni nini? Madhara yake hii nyumba iko hivi. Hapa ni sitting room. Naomba unielewe, hapa ndo kuna elimu ambayo nataka wewe nikupe mdau wangu. Hii ni sitting room. Ukija hapa kuna chumba single. Hii tunamaanisha tunaongelea nyumba ya juu. Ukija huku kuna chumba cha mshua ambayo ina changing room na choo chake. Sasa hapa kuna makosa makubwa kwa sababu hii nyumba chumba chake yeye kitakuwa huku juu, sehemu ambapo hakuna underground. Maana yake ni kwamba huyu bosi ambaye yeye kaeka hela nyingi atakuwa halali gorofani. Wanaolala gorofani ni kuanzia hapa, umeona hapa kwenda huku. Hawa ndio watakuanzia hapa. Kuanzia kwenye hii dining kuja kuanzia kwenye dining unakuja mpaka kwenye hiki chumba hapa, mkato huu. Umeona hapa? Hawa, yani kuanzia nachola hapa, angalia dining unakuja store hii nayo itakuwepo, unakuja huku. Kwa hiyo sebule na yeye upande huu, hawa wote wanakuwa hawapo kwenye mfumo. Umenifahamu vizuri eh? Hawa wanakuwa hawapo kwenye mfumo wa gorofa. Sasa madhara yake nini? Madhara yake anakosa view nzuri ya huku kwa sababu hawa wote watakuwa wako huku juu. Anakosa upepo, anakosa hewa kwa sababu yeye atakuwa yuko chini huku. Ina maana chumba chake yeye ni hiki hapa. Tunazungumza kwa vitendo. Chumba chake kitakuwa ni hiki hapa. Umeona, hili ndio geto lake.
Kwa hiyo ukiwa huku unakuwa ni chini, lakini chumba chake kingekaa upande wa kule, maana yake alikuwa anatengeneza tu ile nani, anatengeneza canopy yake, kwa maana ya ile canopy ya kutembelea kule, anapata na balkoni yake kule, anakuwa kama mimi mzee wa balkoni. Umeona bwana, anakuwa na kigorofa kwa kule, lakini sasa huku amekikosa sababu huku ni chini, lakini angefanya maandalizi ya kujenga, ya kuchora mchoro ambao anajua kabisa kwamba juu kwamba huu mchoro wangu utakuwa ni underground. Maana yake angemwambia huyu architecture wake chumba chake kikae upande wa kule. Kwa hiyo ni elimu nawapa. Ukijijua unataka kujenga kwenye ujenzi ambao wa staili hii, viwanja vya staili hizi hapa, make sure unafanya haya niliyokuambia. Mimi naitwa Mr. House Decoration. Don't forget to subscribe.